Hii wiki ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Wiki ya pili.
Ya pili.
Na siku 8 zilipita za kwanza, siku 8 nimetimiza ile jana siku 8.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
Kama una swali niulize, mimi sina swali, nitakuuliza swali moja tu ndani ya dakika 10. Kama unalo niulize, kama huna tuendelee kukaa kimya.
Auliza yani ina kupona inatokana na grupu la damu.
Hilo nitalijibu baada ya dakika 4.
Kingine baada ya kufanikisha kutoa hivi vidudu ni kwamba ndio hata nikifanikiwa kupata mwenza sitaweza kumwambukiza, sitaweza pata madhara yote.
Nitakujibu. Lakini subiri dakika 4.
Sawa.
Ni dakika 5. Kile kipimo cha kwanza ulikipiga picha?
Kile na picha yake.
Yes. Usikiondoe, lakini nitakichukua tena ndani ya dakika 10.
Sawa.
Ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi wa 5.
17 ndio mwezi wa 5.
Okay. Nikumbushe ile swali lako, nilikwambia nitalijibu ndani ya dakika 5.
Nilikwambia kwamba yani nikishafanikiwa kutoa wadudu ni kwamba ndio inakuwa ndo kabisa kabisa, hata nikipata mwenza siwezi mletea madhara yoyote.
Ushauri wangu,
Ndio,
usikutane na mtu ambaye hujui afya yake.
ndio,
Na kama mtapendana kiroho,
ndio,
Maana yake hakuna atakayemzunguruka mwenzake, hata mchiti mwenzake kwa lugha nyingine. Sasa ukijilinda na ukawa makini na Mungu akikusaidia huwezi kupata.
Ndio.
Lakini kama ukuwa makini na kujilinda, unaweza ukapata hiyo shida.
Ndio. Naweza kapata
Kwa hiyo ni vizuri kuaminiana
Ndio.
na mwenza wako ili kuweza kuepuka hayo unaouliza.
Na kingine maji nakunywa lita 1, si ni sawa, maana ulisema nipime uzito. Nakunywa lita 2 kwa siku. Asubuhi, jioni, asubuhi lita 1, jioni lita 1.
Ulisema una kilo ngapi?
68.15.
Lita 3.5 zingefaa.
3.5. Ah, sawa.
Na ndio ninachokiona hapa. Nasubiri ni dakika 10 ili nitizame mstari nilinganishe.
Ulinganishe. Ndio.
Lakini tuna dakika 6. Tumetoka kwenye medium tunataka kwenda kwenye wiki.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kama utaheshimu kunywa maji kwa utulivu,
Ndio.
huu mstari utapotea ndani ya siku 30 au 20.
Ndio.
So naona ulivyokuwa hapo tofauti na huu sana kwa 50%.
Tofauti na huko. Ndio.
Na ni vizuri kuweka rekodi ili unaona utofauti yake ikoje.
Naona tofauti Ndio.
Tofauti yake ikoje. Hello. Safi, unaweza kunivumilia kidogo? Leo Alhamisi, sio?
Ndio.
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tukutane tena Jumatano.
Jumatano tena.
Tupime tena Jumatano.
Sawa.
Kwa tutakuwa na vipimo vitatu.
Vitatu.
Hicho cha kwanza, hichi cha pili na cha tatu. Subiri bwana. Dakika 10.
Dakika 10.
Unaona?
Na tofauti.
Kuna tofauti mkubwa sana. Tizama hii picha yako. Picha mstari umejaa.
Ndio, umejaa.
Umejaa hata kama umekatika nusu lakini umejaa.
Ndio.
Tizama huu uko wiki.
Imeshuka.
Ndio.
Kwa hiyo maendeleo ni mazuri. Kwa hiyo tusubiri tena Jumatano, Mungu akipenda.
Ndio.
Tuone, nasubiri itimie dakika ya 15.
Sawa.
Mpe hii spring, fungua, mpe mlango, asiingie mtu akajua tunafanya nini.
Eh.
Kama unahitaji hiyo hapo.
Swali lingine la mwisho dokta. Kuna uhusiano wa kunywa dawa hizi na njaa? Maana asubuhi nikiamka
Hii inaleta njaa sana.
ah,
So wewe tu, hata mimi nasikia njaa kweli.
njaa sana. Nadhani nitakuuliza kuna uhusiano wowote.
Sana, kwa sababu ndio mwili unajijenga. Ukiona inaleta hiyo, booster ile immune system vizuri.
Mm.
Sasa naweza nikasafiri Alhamisi, kwa hiyo zingatia hiyo, tukutane Jumatano.
Sawa.